Nyingi zikiondoka zimeondoka. Unapozungumzia madini, ukiyachimba yamekwenda, hayaoti tena. Ukizungumzia gesi, ukiichimba ukiichukua imekwenda, haiongezeki tena. Ndiyo maana ya wajibu wa intergenerational equity, kwamba ni mali ambayo leo ikiondoka imekwenda, lakini ni mali ya pamoja. Ya pamoja kwa nani? Kwa walio hai na watakaozaliwa. Haya yote mnayoona katika mswada huu yamezingatia maazimio haya, yamezingatia chata hayo, lakini yamezingatia mambo hayo makuu matano chini ya dhana hii ya permanent sovereignty over natural resources ambayo yamekubaliwa na maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa wabunge wote, tunaleta kitu mbele yenu ambacho kina miguu, kina mashiko katika pia sheria za kimataifa. Naona msingi wa kwanza, mhimili wa kwanza, katiba yetu. Na tunaposema katiba yetu, wananchi. Lakini msingi wa pili, sheria za kimataifa. Kwa hiyo hatuendi kinyume na katiba yetu na hatuendi nje ya misingi ya sheria za kimataifa. Tumeheshimu katiba yetu kwa sababu ndicho chombo na alama ya utaifa wetu, lakini pia tumeheshimu na kuzingatia sheria za kimataifa. Mswada huu unakusudia kuweka masharti yatakayohakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa kuhusu uwekezaji wa rasilimali za taifa inatambua na kuzingatia haki ya Jamhuri ya Muungano kama taifa huru lenye mamlaka istiklali, kama hilo baadaye litakubalika, kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa maslahi ya taifa na wananchi wake. Kwa hiyo hatua zinazopendekezwa katika mswada huu zinalenga kulinda mali na rasilimali za taifa na kuondoa aina yoyote ya upotevu au ubadhirifu wa rasilimali za nchi.